Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, mtazamaji wa Umela Media, hivyo unakumbuka issue ya Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa anacheza Pyramids na kabla hapo alikuwa anacheza Young Africans ya Tanzania, kusema kwamba anatumiwa majini na baadhi ya watu kutoka Young Africans. Hivi hiyo scenario unaikumbuka kweli? Sasa bana, hiyo scenario imekuja kuendeleza part 2 yake mara baada ya kuwa amefanya mahojiano na Azam TV. Hiki ni kituo cha televisheni, na amezungumza mambo mengi sana ambayo anaweza nikasema kwamba yamechafua hali ya hewa ndani ya Young Africans, lakini hata upande wa Azam, jambo ambalo limekuja kuwaletea shida hata Azam TV wenyewe, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mambo hayapo sawa kati ya Azam na Young Africans. Sasa bwana Fiston Kalala Mayele amekuja kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vimeleta mkanganyiko. Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Naamini kwamba wapambanaji wote mko vizuri popote pale ambapo mnaendelea kuifuatilia Umela Media. Sasa bana, Azam TV wamekuja kuchafua hali ya hewa pamoja na Fiston Kalala Mayele kupitia mahojiano ambayo wameyafanya, na Fiston Kalala Mayele akawa amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake alivyokuwa ndani ya Young Africans mpaka anatoka Young Africans na kuelekea pale Pyramids ambayo inakipiga huko ukanda wa kaskazini. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Fiston Kalala Mayele amezungumza ni pamoja na namna ambavyo alikuwa anaishi na baada ya kutoka ndani ya Young Africans, matatizo ambayo alianza kuyapitia. Moja kati ya changamoto ambazo amesema kwamba alizipitia mara baada ya kuwa tu ametoka ndani ya Young Africans ni pamoja na miguu yake kuvimba. Anaamini kwamba inawezekana yeye kutoka ndani ya Young Africans sio watu wote ambao walifurahi, na hivyo akaamua kumfanyia mtima nyongo, ndio yale aliyokuwa anasema kwamba anatumiwa majini. Sasa nikinukuu baadhi ya maneno yake ambayo Fiston Kalala Mayele ameeleza ni kwamba baada ya ile mechi ya Dodoma nililia sana, niliumia, mguu ulivimba hata kutembea sikuweza. Hospitali walisema nimevunjika, lakini hawawezi kuniwekea hogo maana mguu umevimba na utaoza, halafu watanikata. Hivyo natakiwa nikae tu hadi mguu upungue. Nikaanza kuwaza vitu vingi, nikasafiri kwenda Kongo ambako ndo nyumbani kwao. Nilivyoenda Kongo, Mungu akasaidia nikawa sawa. Nikaenda Pyramids kusaini, walivyonitambulisha, kesho yake nikaamka mguu umevimba tena. Nikasema hapana, nikarudi tena Kongo, kisha Tanzania nikaenda kwa Mwamposa akanisaidia mguu ukarudi kidogo. Huyu Mwamposa anayemzungumzia ndo yule Boniface Mwamposa ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya shughuli zake hapa Tanzania. Sasa ameendelea pia, nikinukuu maneno yake anasema kwamba mpaka leo mguu wangu mmoja umevimba, haujarudi kama zamani. Hakuna maumivu, lakini mguu mmoja ni mkubwa kuliko mwingine. Hayo ni maneno ya Fiston Kalala Mayele kwa unafanya mahojiano na Azam TV. Sasa vile vile moja kati ya vitu ambavyo Fiston Kalala Mayele amevieleza ni kwamba kipindi yupo ndani ya Young Africans, moja kati ya changamoto ambazo alipitia ni changamoto za kimkataba. Anaeleza kwamba kipindi anaingia ndani ya Young Africans, mkataba wake alisaini mkataba wake bila kuuelewa vizuri. Kwa sababu yeye mkataba ulikuwa umeandikwa kwa Kiingereza na yeye hakuwa anafahamu Kiingereza. Kwa hiyo ambaye alimuingiza chaka mpaka akajikuta amesaini mkataba ambao hakuwa anauelewa vizuri alikuwa ni meneja wake. Kwa hiyo hapa na penyewe ningependa kunukuu maneno ambayo Fiston Kalala Mayele ameyazungumza kuhusiana na mkataba wake kipindi yupo ndani ya Young Africans. Ameeleza kwamba mkataba wangu wa kwanza Yanga haukuwa mzuri, nilikuwa hata siwezi kuondoka. Nilikuwa sijui Kiingereza, meneja wangu naye hajui Kiingereza, anacheka cheka tu na viongozi. Mkataba ulikuwa mgumu, Mimi nimesaini tu nicheze nionekane, amesema Fiston Kalala Mayele. Lakini vile vile ameongeza kwa kusema kwamba baada ya kucheza msimu wa kwanza kuna timu ilikuja inanitaka, nikamwambia mimi siondoki, natakiwa kucheza msimu wa pili. Wakaniambia utaongeza mkataba mwingine, nikamwambia sawa, lakini nakuja na meneja mpya, sio yule wa kucheka cheka hovyo. Hiyo ni kauli ya Fiston Kalala Mayele akiwa anazungumza. Sasa mkataba wake ambao anazungumzia ni ule ambao amekuja kusaini mara pili, lakini vile vile huyu mtu ambaye anamzungumzia kwamba alikuja akamsaidia zaidi kwenye mkataba wake wa mara pili alikuwa ni mwanasheria anaitwa Jasmine Razak. Bila shaka hili jina kwako mtazamaji linaweza lisiwe la kwanza kusikika, kwa sababu huyu ndo ambaye alimsaidia pia Faisal Salum kutoka ndani ya Young Africans, na ndio ambaye ni manager ambaye anamsimamia pia. Ni moja kati ya watu, niseme hivyo, ni moja kati ya watu ambao wanamsimamia Fiston Kalala Mayele katika masuala mazima ya kisheria. Ameeleza pia kwamba nilivyosaini mkataba wa pili nikaja na msimamizi mwingine, sikuja na yule wa kuchekacheka, bali dada Yasmini. Kabla ya yote akaomba mkataba wa mwanzo, alisikitika sana, mambo nyuma yalikuwa magumu mno. Dada wa watu anasaidia sana wachezaji, na mshukuru sana. Amezungumza Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa anakipiga ndani ya Pyramids. Sasa mara baada ya kuwa mahojiano yao hayo yameruka kwenye kituo cha television cha Azam, Young Africans wamekuja kueleza wazi kwamba hawajaridhishwa na mahojiano hayo na kuitaka Azam TV yafute kwenye mitandao yake ya kijamii ambako tayari walikuwa wameshasambaza, na wakaeleza kwamba yanaichafua brandi ya Young Africans kwa sababu asilimia kubwa ya mahojiano hayo yalilenga kuichafua Young Africans badala ya kuzungumzia maisha ya Fiston Kalala Mayele na Pyramids ya kwake ambayo anaicheza hivi sasa. Kwa hiyo kwa maslahi ya pande zote mbili, upande wa Azam na upande wa Young Africans, Yanga wakaitaka Azam wafute, na mpaka hivi sasa mahojiano hayo tayari Azam wameshafuta, na hata ukiyatafuta kwenye kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii huwezi kuyakuta, labda tu kwa sababu saizi ni ulimwengu wa kidijitali. Unakuta kwamba mara baada tu ya kuwa yamewekwa, kuna wengine unakuta wameshachukua tayari, wanakuwa wanasambaza, kuzingatia kwamba hivi sasa dunia imekuwa pana sana. Jambo lolote ambalo linakuwa linawekwa kwenye mtandao, kisha liweka tu, hata kama kilifuta baada ya sekunde mbili, jua tu kwamba kuna mtu ameshalichukua na wana uwezo wa kuendelea kulisambaza hilo jambo. Kwa hivyo hivyo kwa Azam, licha ya kuwa wao wamefuta, lakini bado mahojiano yao yamesambaa kwa watu wengi na bado imebidi tu waweze kukubali na kuomba radhi kwamba mahojiano bana ni kama hayana maslahi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa hivi sasa Fiston Kalala Mayele na Young Africans, yani hawa ni marafiki ambao kwa hivi sasa ni maadui. Yani waliwahi kuwa marafiki, lakini kwa hivi sasa ni maadui kwa sababu hakuna ambaye anamzungumzia mwenzake jambo jema, unaona. Mara baada ya kwa Fiston Kalala Mayele amezungumza masuala ya kutumiwa majini, tokea kipindi hicho inaonekana kwamba mahusiano yake na Young Africans yamepungua kwa kiwango kikubwa. Wewe unasemaje kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele? Yupo sawa au anakosea na anayechafua hata image yake kimataifa?